Nchini Tanzania ambapo Rais Samia Suluhu Hassan leo amepokea ripoti ya kikosi kazi ya wadau wa demokrasia na vyama vingi, ripoti ambayo imesheheni mambo mengi ikiwemo kupendekeza kuruhusiwa kwa mikutano ya vyama vya siasa na hatua zinazopaswa kupitiwa ili kupatikana kwa katiba mpya. Na wakati huo huo, Rais Samia mwenyewe ameonyesha utayari wake wa kufanyia kazi mapendekezo hayo, ingawa amesisitiza kuwa baadhi ya mambo yatalazimika kuchukua muda mrefu. Mengi zaidi na mwandishi wetu wa Dar es Salaam, George Njogopa.
Miezi 11 ya kikosi kazi hicho kufanya kazi leo imefikia tamati, kikiwasilisha mapendekezo yanayogusu maeneo yanayohusu mikutano hadhara ya vyama vya siasa hadi mada tete inayopigia kelele kila uchao, ambayo sio nyingine ni kupatikana kwa katiba mpya. Akiwa ameambatana wajumbe wenzake mbele ya Rais Samia, mwenyekiti wa kikosi kazi hicho kilichoundwa na watu wa kada mbalimbali, Profesa Rwekaza Mukandala amesema ripoti hiyo imezingatia maoni iliyokusanya kote nchini pamoja na nje ya nchi kwa kutumia njia ya mikutano ana kwa ana na ile iliyowasilishwa kwa njia ya mawasiliano ya kielektroniki. Hoja ya kwanza ilikuwa ni kuhusu mikutano ya vyama vya siasa iliyopigwa marufuku wakati wa utawala uliopita.
Mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa iruhusiwe kufanyika kwa mujibu wa katiba na sheria.
Juu ya hoja hiyo, Rais Samia amewataka wadau wa siasa kuwa na subira, akisema ni muhimu kwanza kuzitupia macho sheria na kanuni za vyama vya siasa ili kuondoa hali yoyote ya sintofahamu inaweza kujitokeza mbele ya safari.
Kwa lazima tutizame kanuni na sheria, alafu ndio tutoe ruhusa ya kuruhusu.
Ripoti ya kikosi kazi hicho imependekeza kuhusu ruzuku kwa vyama vya siasa, ikitaka vyama vyote vyenye usajili wa kudumu kutengewa mafungu ya ruzuku, lakini idadi ya asilimia inaweza kutofautiana kulingana na chama kinavyoshiriki kikamilifu katika masuala ya uchaguzi. Katika eneo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ripoti inataka kuwepo kwa tume huru itakayoongozwa na majaji wakuu wa Tanzania Bara na visiwani Zanzibar, na uteuzi wao ufanyike kupitia tume maalum.
Matokeo ya uchaguzi wa rais yahojiwe kwenye mahakama ya juu mara itakapoanzishwa.
Kuhusu katiba mpya, kikosi kazi hicho kimebainisha juu ya kuwepo kwa makundi yanayotofautiana kuhusu hoja hiyo, wakati baadhi wakiona kwamba jambo hilo sio kipaumbele kwa sasa, huku wengine wakipendekeza mchakato wa kupatikana katiba mpya uanze wakati huu. Kutokana na hali hiyo, kikosi kazi hicho kimependekeza masuala kadhaa.
Kikosi kazi kinapendekeza kuanzisha kwa mjadala wa kitaifa katika masuala ya msingi ili kupata muafaka wa kitaifa kabla ya kuanza mchakato wa kuandika katiba mpya.
Akitoa majumuisho yake baada ya kusikiliza yale yaliyomo katika ripoti hiyo, Rais Samia ameahidi kuketi na utendaji wake serikalini kwa shabaha ya kuyafanyia kazi mapendekezo hayo, huku akidokeza juu ya uwezekano wa baadhi ya mambo kupatiwa majawabu ya haraka.
Kikosi kazi kimefikia mwisho leo baada ya kukabidhi ripoti hii.
Ripoti ya kikosi kazi hicho inafuatia hatua Rais Samia kutaka kuleta maridhiano ya kitaifa baada ya kushuhudia ongezeko la manung'uniko kutoka kwa makundi ya kisiasa waliokuwa wakidai kubinywa na nguvu za dola. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.